Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha siri kubwa ya kuwa content creator. Content creator ni nani? Content creator ni mtu ambaye anatengeneza maudhui. Anaweza akawa anatengeneza maudhui either ya kupost kwenye mtandao wowote ule. Inaweza ikawa Instagram, inaweza ikawa Facebook, inaweza ikawa TikTok, inaweza ikawa YouTube. Na kama tunavyofahamu kwa dunia sasa hivi inavyozidi kwenda, ma content creators ni watu ambao wanaingiza pesa nzuri. Kwanza kuanzia kwenye kutangaza biashara zao wenyewe, lakini pia kupata brand deals kutoka kwenye kampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo content creation inalipa sana. Lakini sasa kwenye video hii nitaenda kukupatia siri moja tu ambayo itakufanya wewe ambaye unatamani uwe content creator uweze kuanza na huo content creator ukupatie faida kubwa. Siri hiyo ni ipi? Siri hiyo ni kukaa mbele ya kamera. Hauwezi ukaa content creator alafu haujui kukaa mbele ya kamera. Kwa hiyo kwa wewe content creator, haijalishi unapanga kuongea kitu kipi au utakuwa unaongelea mambo gani, jambo la kwanza kabisa ambalo inabidi ulifanyie mazoezi ikiwezekana mwezi mzima ni kukaa na kuongea mbele ya kamera. Na kuongea mbele ya kamera, ongea chochote kile kabla hata pengine ya kufikiria lile wazo lako ambalo unataka ulifanyie kazi. Ongea chochote kile. Kaa hapa mbele ya kamera, jieleze, jina langu naitwa fulani, nimezaliwa wapi, na ukisharekodi itazame ile clip, jisikilize, sehemu ukicheka, sehemu ukikosea, hiyo ndio content creation. Lakini pia ukishakuwa umerekodi hivyo, basi zile videos unapozidi kuzirekodi, sometimes na kuposti, watu wana comment, watu wanasema kitu, unazidi kupata ujasiri. Kwa hiyo ukifanya hayo mazoezi angalau kwa mwezi mmoja, basi unaweza ukaanza rasmi kile kitu ambacho utataka kukianza. Na hakuna muda rasmi wa kuanza. Muda wa kuanza kuwa content creator ni leo hii. Kikubwa simu yako sina kamera. Yes. Anza leo kurekodi, ongea chochote kile ambacho unadhani dunia itatamani isikie, au wewe pengine mwenyewe unakifahamu. Chochote kile kiongee. Kiongee chochote kile. Ukishaongea chochote kile, basi rekodi video. Kwa hiyo ukishajenga ujasiri wa kukaa mbele ya kamera, itakuia urahisi sana kuwa content creator. Watu wanaona aibu sana kuingia mbele ya kamera. Na kwenye content creation, ujuzi namba moja ambao inabidi content creator awe nao ni kuongea mbele ya kamera kwa ujasiri bila kutetereka kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo unaweza kununua ring light, itakuwa inakusaidia kushikilia simu, au unaweza kununua stand ya simu ya kawaida, itakuwa inakusaidia kushikilia simu, basi unaanza kutema madini. Kwa hiyo hiyo ndio hatua muhimu na ndio siri kubwa ambayo content creators wengi hawawezi kukueleza. Wengi watakwambia labda ukitaka kuwa content creator labda usijifanye hivi fanye vile, lakini kiuhalisia ukishajua kuongea mbele ya kamera unaweza ukawa content creator wa kitu chochote kile, na mwisho wa siku ukakuza brand yako, ukakuza jina lako kwenye mitandao ya kijamii, mwisho wa siku ile content creation ikaanza kukupatia kipato. Na kama tunavyofahamu kwenye hii mitandao ya kijamii siku hizi za leo, consumers wa content ni wengi sana kuliko creators. Creators ni wachache, na ndio maana wanatengeneza pesa kwa sababu wanafuatiliwa na kundi kubwa la watu. Kwa hiyo na wewe ukitaka uingie kwenye hilo kundi la watu wachache ambao wanatengeneza content, wanatengeneza maudhui, basi upo kwenye position nzuri. Kikubwa uanze leo. Nitakuja nitarekodi video nyingine, jinsi gani sasa kwa wewe ambaye unataka kuwa content creator unaweza ukapata idea ya kuanza nayo, na hiyo idea ukishaipata nini uanze kukifanya. Mimi sina la ziada kwenye video hii, niambie hapo chini kama wewe ni content creator, lakini kama unatamani pia kuanza safari ya kuwa content creator, niambie hapo chini unatamani uwe content creator wa kitu gani, ili niweze kukushauri kama bwana, kama unataka kuwa content creator wa jambo fulani, basi hilo jambo ni sahihi kuja kukuingizia pesa baadaye, lakini jambo fulani hilo hapana, achana nalo, hilo sio jambo sahihi, itakuchelewesha kupata maokoto. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.